Kiangazi, vuli, masika, kipupwe ndizo nyakati ambazo tumepitia katika mwaka huu wa 2023 ambapo umebakisha siku mbili tu kwenda kutamatika. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mo Creator, na hii ni Choice Sport TV. Na hivyo hivyo kwenye football pia. Mwaka huu 2023 tumepitia matukio mengi ambayo hayawezi kusahaulika kamwe. Baadhi ya matukio tunayo, tutakupa matukio matano alafu tutaweka moja extra. Lakini leo niko na mchambuzi la zamu, chambuzi la kimataifa Emmanuel Ndarama kutoka EFM na UTV, hebu ikate EFM na ETV na TV3 na TVE.
TVE, sio TV3.
TVE. Nianzie hapo. Na leo tupo na mchambuzi wa zamu, chambuzi la kimataifa Emmanuel Ndarama kutoka EFM na TVE. Tuungane naye tujue ni matukio gani muhimu na chambuzi zake ziko vipi kwenye matukio haya makubwa ya kisoka hapa nyumbani Tanzania. Vipi mwana?
Niko fresh tu.
Uzima upo?
Uzima upo na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tupo hai, tunasubiri siku chache tu tukaribishe mwaka mpya wa 2024.
Sikukuu imepita kijana, unapendeza au umeoa ndugu yetu?
Amna, bado najitafuta.
Hujajipata?
Bado mapema sana kuoa.
Sasa tukio ambalo tunaanza nalo ni la kusikitisha kidogo kwa sababu mwaka huu 2023 mchezaji kutoka Mtibwa Sugar Idi Mobi Mfaume alifariki dunia. Legacy ya Idi Mobi kwenye mpira wa Tanzania, nini ambacho unazungumzia kwenye moja ya tukio kubwa lililotokea 2023?
Kwanza hili ni tukio la kusikitisha kwa sababu mtu anapofariki huwa kinachobakia ni majonzi, na of course Idi Mobi alifariki Machi 5 mwaka 2023, na sababu ya kifo chake ilikuwa ni kuumwa na kichwa na kuishiwa nguvu. Unajua wachezaji wengi ambao wanafariki mara nyingi huwa ni matatizo ya mshtuko wa moyo, lakini kwake imekuwa ni tofauti, na ni beki ambayo of course aliacha legacy kubwa pale Mtibwa Sugar. Alicheza kwa mafanikio, lakini pia alianzia soka nchini, I mean mkoa wao Shinyanga. Ni beki ambaye alikuwa anafanya vizuri, lakini kufariki kwake kuliashiria kwamba vituo vingi vya afya huduma ambazo zinatoa ni ndogo, kwa sababu yeye alianza kupelekwa katika hospitali ya kiwanda cha Mtibwa, lakini baadaye ikashindikana, uwezo wa kile kituo cha afya ulikuwa ni mdogo, akapelekwa katika hospitali nyingine, pia akapewa rufaa mpaka umauti ulipomkuta katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Kwa hiyo ukiangalia vituo vingi vya afya nchini Tanzania, vingine huwa vinatoa huduma ndogo, lakini vichache ambavyo vinaweza kutoa huduma kubwa. Kwa hiyo pia marehemu alifariki baada ya kukosa huduma iliyokuwa inatakiwa kwa muda husika. Ndio maana mwisho wa siku alipofika katika hospitali bora, lakini yeye tayari akawa ameshapatwa na umauti. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza tukamwachia Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama namna nyingine, kwa sababu kila mtu atafariki dunia, wengine watatangulia, lakini pia wengine sisi tutafuata.
Anaweka nukta hapo Emmanuel Ndarama, na nikukumbushe tu Idi Mobi Mfaume ndiye mchezaji ambaye alikiwasha kweli kweli kuanzia alikotoka huko Ndanda mpaka hapa Mtibwa Sugar mpaka umauti ulivyomkuta. Mungu ailaze roho ya marehemu Idi Mobi Mfaume mahala pema peponi. Tukiachilia mbali tukio hilo la kusikitisha, twende tukatizamie tukio lingine la Young Africans kushiriki fainali ya CAF Confederation Cup. Licha ya kutotoa ubingwa, ubingwa aliuchukua Usma, lakini heshima, kwa maana wapo watu walizaliwa na hawakuwahi kushuhudia fainali yoyote ya CAF Confederation Cup. Performance ya Yanga kwenye mwaka huu na kucheza fainali ya CAF Confederation Cup, nini ambacho ulikitazamia?
Kwanza kwangu mimi nilipokea kama tukio la historia, na ile mechi ambayo ilichezwa Dar es Salaam finali ya kwanza sikutaka niikose kwa sababu niliamini ni tukio la kihistoria. Ni nadra sana kuona timu ya Tanzania inafika fainali katika michuano ya Afrika, kwa maana ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitaka kujua kwamba ni tukio la kihistoria, angalia pia ni miaka mingapi ambayo itaichukua tena timu ya Tanzania kufika fainali. Wengine waliweza kubeza kwamba Yanga pengine amefika fainali kwa kukutana na timu dhaifu, lakini mimi nakupa tu, angalia kwenye miaka 5 ijayo mbele au 6, kama kuna timu kutoka Tanzania itaweza kufika kule. Ni hatua kubwa sana, licha ya kwamba kuwa bingwa, lakini kwa mpira wetu tumezoea mara nyingi timu ikifika hatua ya robo fainali inakuwa imepiga hatua kubwa, lakini Yanga walijitoa kimasomaso mpaka wakafika fainali. Huwezi kuacha kuwapongeza licha ya kwamba sio mafanikio makubwa kwa sababu hawakuwa mabingwa, lakini ilikuwa ni tukio la kihistoria kufika mpaka fainali Na walikosa ubingwa kwa kanuni ya goli la ugenini, kwa maana magoli walilingana wote, walikuwa na 2-2, na kufika kule kukawapa fursa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano Fiston Kalala Mayele baada ya kuwa top scorer kwenye CAF Confederation Cup akapata fursa ya kuuzwa kwa pesa ndefu, na hivi sasa yuko Pyramid na anacheza katika michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo kufika fainali kumewatangaza wachezaji wengi sana, kumewafanya pia hata watu nje waitazame kwa kina Young Africans, kulifanya mpaka Yanga iwe miongoni mwa nominees katika timu bora barani Afrika, kulimfanya Yanga pia itoe nominees kwa magolikipa bora licha ya kwamba Djigui Diarra hakufika katika hatua za mwisho. Kwa hiyo kufika fainali kumeitangaza vyema timu ya Yanga katika ulimwengu wa soka.
Mwaka huu 2023 na mafanikio ya Yanga, una cha kuwasimulia wajukuu zako? Una picha ambayo umeiweka uje kuwaonyesha wajukuu zako kuhusu ukubwa wa Yanga?
Of course nitawasimulia kwa sababu unajua sisi wenyewe wakati tunakuwa huwa tunasimuliwa na wazee wetu, tunafuatilia katika source mbalimbali, tunaambiwa kwamba Simba ilifika fainali ya kombe la shirikisho mwaka 1993, na kipindi hicho vijana wengi walikuwa hawajazaliwa, lakini baada ya kufuatilia kusimuliwa, unajua kwamba kipindi kile wakina Malota Soma Boljagla walifika fainali, wakina marehemu Edward Chumila Edoboy walifika fainali, unajua kabisa wakina Fikiri Magoso walifika fainali. Kwa hiyo hata na mimi nitapata nafasi ya kuwasimulia vijana ambao hawakubahatika kuiona Yanga ikifika fainali. Nitawaambia kwamba mimi wakati Yanga anafungwa 2-1 pale kwa Mkapa nilikuwepo fainali, goli la Yanga lilifungwa na Fiston Mayele. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na shamra shamra nyingi. Kwa hiyo kwa namna moja ama namna nyingine ninaweza nikawasimulia wale ambao hawakubahatika kushuhudia fainali ile au wale ambao bado walikuwa hawajazaliwa kwa mwaka huu wa 2023.
Kwenye hili fainali ya Yanga kwenye CAF Confederation Cup, nini ambacho kilikuwa cha kipekee kwako kilikustaajabisha, aidha kukufurahisha ama kukuhudhunisha?
Kilichonifurahisha kwangu mimi ni kuona kwamba licha ya kwamba Yanga alifungwa goli 2-1 nyumbani, lakini alienda kupata ushindi ugenini. Unajua katika mpira wa Kiafrika ni nadra sana kwenda katika nchi za Afrika Maskazini, Afrika ya Kaskazini, kwa maana kwa Waarabu kule, alafu uondoke na ushindi, sio jambo jepesi. Na kitu kikubwa ni kwamba Yanga walipata ushindi katika mazingira magumu. Unajua baada ya Juma Shabani kufunga lile goli, baadaye Waarabu walivyoona mambo yanakuwa magumu wakaanza kupiga mafataki, lakini ile bado haikuondoa mchezoni. Licha ya kwamba Yanga baadaye pia wakasababisha penalty, lakini Djigui Diarra bado akapangua penalty ya Zinedine Belaidi. Kwa hiyo walionyesha ukubwa, yani walionyesha utulivu mkubwa sana, licha ya kwamba bahati haikuwa upande wao, hawakuwa mabingwa, lakini walionyesha ukomavu mkubwa sana, kwa sababu watu wengi walitegemea kuona Yanga akienda kupoteza tena kule ugenini, lakini wao wakashinda. Na kilichonisikitisha ni kwamba kwenye ile fainali ya kombe la shirikisho ya ugenini, mashabiki wa USM Alger walifanya tukose burudani. Unajua kuna wakati moshi ulikuwa ni mkubwa, wamewasha moto mpaka mpira kuna muda ulisimamishwa. Kuna wakati wachezaji wenyewe hawaonani vizuri, hata pia sisi ambao tulikuwa tunatazama kwenye TV tulikuwa tunashindwa kuona vizuri, na kitu kile kilitokea mbele ya rais wa CAF kwa maana ya Patrice Motsepe. Sasa kwa namna moja ama namna nyingine haikuleta taswira nzuri katika mpira wetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilinisikitisha sana.
Kiachilia.